Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii video Hamisa Mobetto bwana akaweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram, video ambayo inamuonesha walikuwa hapa Zanzibar Hamisa na Aziz Ki na walikuwa kila bata na nini kwenye moja na mbili. So haya ni anafanya by the way ni matangazo pia ya hii sehemu ambayo walikuwepo Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto kipindi wapo wote hapa Tanzania. Na hapa bwana watu kwenye comment section, huyu akaja akasema safi sana, hakuna kumwacha huyo hata akienda Galilaya, fuata nyuma nyuma. So huyu hapa anamwambia Hamisa Mobetto kwamba hakuna kumwacha Aziz Ki hata akienda Galilaya amfuate nyuma nyuma, kwa sababu kwamba yani asimuache peke yake hata dakika moja, maana Aziz Ki anapenda sana pisikali. Huyu akaja akasema kwamba ila baba kwamba baba oa mitandaoni utoke. Okay. Sasa kwamba furaha ndo kila kitu. By the way, huyu ni Queen Masanja. Huyu akaja akasema kwamba wewe huyu ni Paula. Huyu akaja akasema kwamba nyie naungua mimi, kwa sababu kwamba jamani jamani. Huyu akaja akasema na kila zuri linalotokea ni baraka kutoka kwa Mungu na awajalie mzeke pamoja. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, amin amin. Hapo kwenye kuzeeka ebu subiri kwanza. Huyu akaja akasema kwa kuwa mmoja sio mbongo, inshallah watazeka pamoja, lakini wote wangelikuwa wabongo. Huyu akaja akasema kwenye kuzeka pamoja hapo sio kwa wanawake wetu hawa wa kibongo, kikubwa dua. Huyu akaja akasema Aziz Ki kajiokotea mpunga jangwani. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli, maneno unatwaga wapi jamani mai wangu, naonekana na maneno kweli kweli wewe. Anawakumbusha tu jamani, na ni mume wake huyo, sio boyfriend. Kwa sababu kwamba habari wanayo. Asante studio namba 2, tuna tabia ya kusahau. Huyu akasema kwamba wakumbushe kwa kweli watesi wasijisahau. Hapo Hamisa, usiachie, hakikisha watesi wanaweweseka hadi mwisho. Huyu akaja akasema kwamba sana yani. Huyu akaja akasema kwamba mpaka waote kama wanakabwa na jinamizi. Huyu akaja akasema kabisa.